Biggest advice that I can share right now is know yourself. Don't compare yourself to nobody. Ni kwamba kama kijana usiruhusu watu wengine waamue jinsi gani unajithamini au jinsi gani unajitazama, kwa sababu unajua tuko katika jamii ambayo social media inatuonyesha jinsi ambavyo vijana wenye miaka yetu wanafanya mambo mengine pengine bora zaidi au wanaenjoy maisha zaidi kuliko sisi, and so that if you're not careful inaweza kukufanya wewe ujione kama haufanyi chochote katika maisha au kama hauna malengo or whatever. Don't usifananishe trailer za wengine na behind the scene yako. They are different, okay? People just share mambo yakiwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo wewe kama wewe jijaji kutokana na historia yako, kutokana na ulipotoka mpaka ulipofika. Hamna mtu ambaye anajua story yako, so own it. That's the best thing. And in the words of the wise Tyrion Lannister, "Never forget who you are, the rest of the world won't. Wear it like an armor and will never be used against you." In Swahili, basically means usisahau, usijisahau wewe ni nani, kwa sababu dunia nzima haitasahau. Ukivaa ile identity yako, hamna mtu ambaye ataitumia dhidi yako. So own it, like own your story. Usimruhusu mtu mwingine aimanipulate na kufanya wewe ujisikie kama hauwezi, kwa sababu you can achieve anything if you set your mind to it. That was one. Confidence doesn't go without discipline. Discipline isn't kuamka kumwambia mtu shikamoo. Discipline is doing what you're supposed to do, when you're supposed to do it, how exactly you're supposed to do it.